Kutoka sura ya pili mstari wa 14, neno la Mungu linasema, yule akasema, ni nani aliyewekewa wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu?
Na 15.
Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima.
Bwana Yesu asifiwe. Moses anatokea mbele ya ndugu zake. They have the same DNA. Wana DNA inayofanana. Kwa sababu both of them ni product ya Israel. Both of them, sababu ya wao kujikuta wako Misri ni kwa sababu ya Yusufu. Moses anakuta ndugu zake they fighting, anakuta watu wanapigana. Na anapokuta wanapigana anawaangalia. Read again. Kuna kitu nataka tukinote. Sura 14.
Kitabu cha Kutoka sura ya pili mstari wa 14 hadi wa 15, neno la Mungu linasema, yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu?
Angalia, yule anauliza. Let me tell you something. Anauliza, anamwambia Moses, nani aliyekuweka kuwa mkuu wetu? Remind you, Moses anakaa State House. Moses anakaa Ikulu. Na unajua anayekaa Ikulu tofauti na anayekaa nje ya Ikulu. Ukikaa Ikulu hata ngozi inabadilika kwa sababu unakaa wapi? Unajua hata utisho wa muonekano wa uso wako unaendana according to the level. Muonekano wa ngozi yako wakati mwingine it is not because of oil. Wakati mwingine si kwa sababu ya nini? Tofautisha ngozi inayong'aa kwa mafuta na tofautisha ngozi ambayo Mungu ameivisha. Mwambie jirani yako, tofautisha ngozi ya mafuta na ngozi ambayo Mungu kaiivisha. Hizi ni ngozi mbili tofauti, I'm telling you. The more you grow, the more, listen to me very careful. The more you grow before the Lord, kadri unavyokuwa mbele za uso wa Mungu, ndivyo na nuru yake inaongezeka kwenye uso wako. That is a principle. That's why kuna level unaweza ukafika. Any person who have demons, who have bad intention against you, mwenye bad, mtu ambaye ana intention mbaya na wewe, akikuangalia namna hii hawezi kurudia mara mbili. Are we in agreement? Are we in agreement? Hiyo ndo nuru nayoizungumza mimi. Hiyo ni nuru ya zaidi ya mafuta ya kokoa ukipaka kwenye uso. Praise the Lord. Yaani namaanisha hivi, any human being, kila mwanadamu ana extra skin ya kiroho katika uso, ambayo kadiri anavyoongeza kiwango chake cha uchaji mbele za uso wa Mungu, hii ngozi haiji kwa kunywa maji mengi. Huu utisho hauji kwa kunywa maji mengi. Huu utisho hauji hivi hivi. Ni utisho ambao unaletwa na level ya uchaji mbele za uso wa Mungu. Hivi, are you aware kwamba the more you are closer to God, the more Mungu anatengeneza utisho kwenye paji lako la uso? Talk to your neighbor. Alafu muulize, una spend Dakika ngapi na Mungu every day? Kwa sababu huu utisho hauji tu. Talk to a neighbor. Huu utisho hauji tu kwa kuomba kwenye net kwamba God be with me, you know me very well God, and then kada. No, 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 no. Talk to a neighbor. Let me tell you something. Ikiwa kuna kitu ambacho kinaniumiza in my heart, the more nowadays Christians tunamtumia God as a second or third option. Though tunamkiri kwenye vinywa vyetu, ila tunamtumia as a third option or second option. And always second option itakuwa ina nguvu kama ikitaka ikuthibitishie ya kwamba uliniskip. Ila ikitaka ikupe lesson inakuacha. Bwana asifiwe. Listen to me. Witch doctors, witchcraft, watu wa mizimu hawajawahi kuhamishwa na upepo wa mabadiliko ya dunia. Wanafuata principles zao every day. Wanafuata kanuni zao kila siku. That's why ikiwa wewe kwenye maisha yako ni Mungu ulikuwaga unafunga ndo vitu vinatokea, usije ukaacha hiyo kanuni kwa sababu kuna wingu tu umeliona na sio mvua. Au kwa sababu umekaa tu na mtu akakwambia, mimi I have the grace. I don't struggle. Na ukasema, I connect. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Hapa tulipo kuna watu ni until waombe jasho litoke, ni until washangalize. Like nowadays even the church. Oh, Ramashabasa. Oh, thank you Jesus. Unaangalia na kalipustiki kako. Unaangalia na kanywele kwako, na kanywele. Thank you Jesus. Oh my God. Oh my God, my God, my God, my God, my God. Wacha tu Pastor John Asweti ndo alichoitiwa. Aya. Mpaka kesho kutwa hakunaga shortcut ya hesabu ya x kipeo cha mbili juu. Never. Mpaka kesho kutwa nenda everywhere along the world. Wanasheria wote wanapokuwa wanahukumu au wanaandika vitu vyao lazima watumie reference ya some cases. Kwamba kuna kesi iliamuliwa UK mwaka fulani fulani, waliamua hivi. So me as a judge na suggest hivi. Wakili anamwambia judge, katika biashara hii ya mteja wangu kuna biashara ishafanyika nchi fulani na waliamua hivi. Wanatumia reference. Sasa wewe, what kind of the reference you have? Kama reference ya Yesu mwenyewe aliomba kule juu paka rangi ikabadilika. Who are you? Praise the Lord. Mwambie jirani yako turudi kwenye mizizi. Praise the Lord. Nilikuwa offside. Let me come back. Moses alikuwa na utisho. Ana utisho wa nafasi ambayo Mungu aliitengeneza kwa ajili yake. Lakini second, alikuwa na utisho wa address ya ikulu. Anawakuta Waebrania wamezulumiana. They're fighting. Alafu alivyotokea, utisho alio nao unawavuruga, unawadisturb hawa ndugu zake Waebrania wenzake. Wanamwambia, nani kakuweka kuwa mkuu wetu? Nani kakuweka kuwa mkuu wetu? Na hawa Waebrania wanavyomwambia nani kakuweka kuwa mkuu wetu, wana confidence.
Lakini some days ago Moses alimtetea damu yake. Kwa hiyo wao wakamuona Moses ni muuaji. Anapotokea siku ya pili, wanamwambia nani kakuweka kuwa mwamuzi? Nani kakupa hii nafasi ya kuwa mwamuzi? Remind you, hawa ni Waebrania na wanayemuuliza ni Musa. Musa ambaye alisababisha binti Farao akaacha kuoga kwenye majakuzi ya ikulu, akaacha kuoga kwenye swimming pool za ikulu, akaacha kwenda kuoga kwenye special beach reserve, akaenda kuoga mtoni. Kwa Musa tu kuchukuliwa kwenye mto na akasurvive ilikuwa ni CV tosha. That's why nawaambiaga several times, celebrate your life. Celebrate your life. Mwambie jirani yako, you have to celebrate your life. Moses alisurvive kwenye kikapu, alafu alipotafutwa mwanamke wa kumnyonyesha, mama yake ndo akaenda kumnyonyesha. Maana yake katika ulimwengu wa roho, Musa alikuwa na qualification zote za kuwa mwamuzi wa hawa watu wanaomkataa. Hawa walishindwa kumtambua Moses. If you fail kumtambua aliyebeba deliverance yako, unaweza kila siku ukakaa ukasema, I'm still waiting upon the Lord. I'm still waiting upon the Lord. Utakaa utasema namsubiria Mungu kila siku. Kumbe tayari kuna mtu Mungu alishamwachilia. Hawa Waebrania hawa walitakiwa wamfurahie Moses, lakini badala yake wao wakasababisha Farao aanze kumtafuta Moses. And I believe hawa ndio walioanza kuspread, kusambaza news, taarifa kwamba Musa ni muuaji. Can you see? Musa aliyekaa State House, ambaye ndani yake ana agizo la Mungu, anatoka nje anataka kuwasaidia ndugu zake walikuwa wamezulumiana. Wale wanamkataa Moses. Wanamkataa Moses. Walishindwa kutambua, na cha pili walishindwa kuelewa muda. Ukishindwa kutambua na ukashindwa kuelewa muda, ni ngumu sana kupokea kile ambacho cha yule ambaye Mungu amemweka nyuma ya maisha yako. Nimesoma Biblia very well, na neno hili appointed time limeandikwa mara nyingi sana, na neno hili majority of us tunalitumia, but I'm telling you, kuna bidhaa nyingi kwenye maisha yetu zimecheleweshwa kwa sababu yetu sisi wenyewe kushindwa kutambua. Kwa hawa kumkataa Musa, in another language walimfanyia isolation. Yaani walimtengenezea aende aji-isolate, ajitenge. Kwa sababu baada ya hii scenario haumuoni Musa akirudi State House. Lakini lisikiliza, kwa Musa issue haikuwa kukaa State House. Kwa sababu assignment alionayo ni zaidi ya kukaa kwenye nyumba ya Farao. Kuna mtu unaweza ukamkataa na ukashindwa kuelewa muda, ukafikiri yeye ndo anapata hasara, kumbe yeye hapati hasara, kwa sababu alichokibeba ndani yake ni kikubwa kuliko kile ambacho anaweza akakusaidia wewe. My Jesus, my Jesus.
Israel maybe wangemtambua Musa so quick, kwa haraka, yamkini Mungu angeailisha safari yao ya mateso ya muda mrefu Misri. I'm telling you, I'm telling you. Yes, it is true. Ilikuwa ni kipindi cha Ibrahim, Mungu akareveal, akamwambia Ibrahim, don't worry about you kuwa na uzao, don't worry about that. Issue ya uzao Ibrahim, don't worry. Issue ya uzao Ibrahim isikuvuruge. It's like some of you here, kuna issues zimekaa muda mrefu. Hiyo issue haitakiwi kukutesa kwa sababu lazima kuna kitu ambacho Mungu anataka akifunue kwako, alafu wewe ndio usimame nyuma ya iko kitu kwa ajili ya watu wengine. Even me, kuna some mikataba niliingia na Mungu, kama ningekuwa kwenye daytime nisingeweka hiyo mikataba. Lakini kwa sababu alinipitisha kwenye kibano, nikajikuta ninaingia naye kwenye some agreements. Lakini leo nikitazama mikataba yangu na yeye, I celebrate my life. Listen to me very careful today. In order Israel waingie Misri, ni Ibrahim alienda kwenye nchi ya Kanani. He was a very, very rich person. Alikuwa ni mtu tajiri sana. That's why I don't agree for us Christians to be poor. I don't agree. We don't agree sisi wa Kristo kuwa maskini. Eh? Me, I don't agree. Yes. Poverty. There is a joy. I'm telling you there is a joy ya kuimba ni kwa neema. Ni kwa neema ya Bwana. Amen. I'm telling you there's a joy unapaka karoti yako kwenye uso ukifurahia ni kwa neema ya Bwana. There's a joy unapaka mafuta yako ya nazi unasema ni kwa neema ya Bwana. There's a joy unajiwekea foundation ya makeup unasema hii makeup nisingenunua kama si Mungu. There is a joy. Kwa sababu hata ukiipaka haitakubabua uso kwa sababu ni Mungu amekupa. Kwa sababu ya Israel kuingia Misri, Mungu alifanya agreement, covenant na Ibrahim. Lakini Ibrahim alifanya lile agano na Mungu akiwa kwenye scarcity, akiwa kwenye upungufu. Hakuna uchumi kama hakuna scarcity. Hakuna uchumi kama hakuna upungufu. Ibrahim alikuwa na upungufu upi? Listen to me very careful. Today, listen to me very careful. Alikuwa na upungufu wa kutokuwa na mtoto. Ni kweli Ishmael was there. Ni kweli Ishmael alifanyaje? Alikuwepo. Ishmael ni kweli alikuwepo. Lakini kuna uzao ambao huu uzao ndio ulipelekea paka Ibrahim akafanya agano na Mungu. Ukiangalia unaweza ukafikiri Isaka alichelewa kwa bahati mbaya. Lakini Isaka alikuwa anasubiriwa atambuliwe ndani ya wakati sahihi. Kuna maturity ambayo haikuwepo kwa Ibrahim. Kuna vitu Mungu hawezi kukupa kwa sababu kuna ukomavu unakuwa bado haupo ndani yako. Kama tu akikubariki with some little little blessing, unamskip kwenye utaratibu wako wa ibada na yeye. How comes leo akupe mfumuko wa baraka nyingi? Yamkini for you kusubiria mume kwa muda mrefu, ni Mungu amekutengenezea appointed time, muda husika, kwa sababu bado haujakomaa. Sio kwamba haujakomaa katika hali ya kuwa mke, haujakomaa katika uhusiano wako wa uchaji. Kwa sababu unaweza ukapata mume hapo hapo ukapoteza mambo ya ibada, alafu ile assignment ambayo, ile kazi ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako duniani ikashindwa kutokea. Talk to your neighbor. Bwana Yesu asifiwe.
Let me repeat again. Kuna kitu nataka nikiweke sawa, tumalize ibada, sawa eh? Ibrahim ameenda nchi ya Kanani, sio? Na nchi ya Kanani it was nothing. Tafsiri yake ni utumwa. Lakini Ibrahim anaenda akiwa na passport. Maana yake alihitaji visa ya kuingia Kanani, kwa sababu Kanani haikuwa origin country yake. Kwa Mungu anampa visa. Visa yake Ibrahim ni ipi? Obedience, utii. Anapofika Kanani, kitu cha kwanza anainua ibada. Maana yake anatengeneza uchaji wake na Mungu. Kwamba God, ninaingia Kanani, lakini kawe ngao yangu na nikuelekee wewe. Kuna tofauti ya kumtegemea Mungu na kuna tofauti ya macho yako kumwelekea Mungu. Aliye na roho ya uchaji wa ibada, macho yake yatamwelekea Mungu. Macho yakimwelekea Mungu yatampa zao la kumwamini Mungu. Na zao la kumwamini Mungu litampelekea zao la kuwa na pendo kwa Mungu. Praise the Lord. Kwa hiyo Ibrahim anapofanya ile ibada, anatoa sadaka, anatengeneza madhabahu, anafanya survey ya randi yote ya Kanani. Alafu baadaye anakuja kuelewa pale nilipofanya ibada ndio mahali ambako Mungu anataka pawe location yangu. Kwa Ibrahim anarudi kwenye location. Anaporudi kwenye ile location, anaporudi kwenye ile eneo anakaa. Anapokaa kwenye hilo eneo, Ibrahim hana mtoto, yeye na Sara. Ibrahim anakuwa hana mtoto, yeye na Sara. Ibrahim kutokuwa na mtoto si kwamba Ibrahimu alipoteza muda, time. Hapana. Ibrahimu, ikiwa kuna kitu ambacho kilimsaidia ni kutambua who is behind yeye kuwa na mtoto. Nani aliyeko nyuma ya yeye kuwa na mtoto? Kwa hiyo Ibrahim kama aliweza kutambua nani yuko nyuma ya yeye kuwa na mtoto, maana yake aliweza kuelewa time factor. Aliweza kuelewa issue ya muda. Remind you, baba yake alishindwa kuelewa who is behind wao kutoka kwenye asili yao na kwenda Kanani. Baba yake alishindwa kuelewa. Ndio maana until baba yake alipokufa, Mungu akamuinua Ibrahim. Maana yake baba angetambua kazi ya Ibrahim isingekuwa ngumu. Kwa sababu ili waende nchi ya Kanani, Mungu alitaka amrahisishie Ibrahim kazi. Kwa hiyo mzee Tera angefahamu hilo, angemuingiza Ibrahim, angempunguzia Ibrahim nyakati. Maana yake hata kifo cha kabla ya wakati si kisingetokea kwa mzee Tera. Kwa hivyo ni mzee Tera kufa mapema ni kwa sababu aling'ang'ania kwenye nchi ya ile ya Uru wa Kaldayo. Aling'ang'ania kwenye ile nchi. Baada ya kuona kila mtu anamsikiliza kwenye ile nchi, baada ya kuona watu wakiwa wanataka hekima wanaenda kwake, akaacha kiwango chake cha kuinua ibada, kwa akawa anakosa maelekezo. Ukiwa hauna roho ya ibada ndani, ni ngumu kupata maelekezo. Church, wake up. Wake up. If you need God instruction, wake up. Let me tell you something. Kuna tofauti nikawa nakunywa maji alafu Mungu akazungumza na moyo wangu. Na kuna tofauti na mtu ambaye anakunywa maji ana expect Mungu azungumze na moyo wake. Paka na Mungu anaongea na mimi nikiwa nakunywa maji. Yamkini nilishambana kwenye kona wakati nikasema naye kwa muda mrefu na hakunijibu. Akaona atanijibu nikiwa nakunywa maji. Usifikiri tu utalala utaamka Mungu atarespond. Never. Mwambie jirani yako, wake up.
Wake up. Wake up. Wake up. Let me tell you something. Ibrahim alivyoingia kwenye ile nchi, kitu cha kwanza alichokipa priority, ibada. Ibada. Kwa Ibrahimu anakuja anaingia kwenye another conversation with God. Anafanya agano. Mungu anamwambia Ibrahim, don't worry about the issue ya mtoto. Ibrahim concern yake ilikuwa ni kwa mtoto. Lakini concern ya Mungu kwa Ibrahim ni alikuwa anatafuta maturity kwa Ibrahim, alikuwa anatafuta ukomavu kwa Ibrahim ili aweze kupitisha baraka ya Isaka. Ilikuwa Mungu anapima ukomavu kwa Ibrahim ili apitishe baraka za nani? Za Isaka. Lakini Isaka atazaliwa, lakini the reason behind, Mungu alikuwa anataka atengeneze agano. Agano la Israeli kwenda utumwani Misri, hapakuwepo na mtu yoyote atakayelitengeneza ambaye atasababisha Israeli waende utumwani Misri alafu warudi Kanani. Kwa nini tunasema Kanani ni nchi ya asali na maziwa? Ni kwa sababu behind Kanani kuwa na asali na maziwa, ililazimika Ibrahim asiwe na mtoto, na ililazimika Ibrahim akiwa anatafuta mtoto, Mungu atengeneze naye agano. Behind any trouble you have, nyuma ya tatizo lolote ulionalo, there is a reason of God. Kuna sababu ya Mungu nyuma ya tatizo ulionalo. Kuna agano hauwezi ukafanya ukiwa haupo kwenye wakati fulani, ila kuna makubaliano utaingia na Mungu kwa sababu uko kwenye certain situation. Listen to me very careful. If you read your Bible very careful, utaelewa before Ibrahim hapakuwepo na damu yoyote inayowakilisha agano katika nchi ya Kanani. Hii nchi ambayo inaitwa ya asali na maziwa, the founder ni Ibrahim. Kwa sababu Kanani ilijulikana kuwa ni nchi ambayo ni ya utumwa. Maana yake ukiangalia waliozaliwa katika asili ya Kanani, maisha yao ni ya kutumikia ndugu zao, kwa sababu ndiyo formulation ya ile nchi. Ile nchi ilitengenezwa katika kiwango hicho. Lakini yet Mungu anasema ninaenda kukaa Kanani, na nyuma ya maziwa na asali ya Kanani lazima mi Mungu niwepo. Lakini ili maziwa na asali yawepo Kanani, I need somebody who is anaitwa Ibrahimu. Lakini huyu Ibrahimu anayetakiwa kwenda kutengeneza ngome kubwa ya wana wa Israeli Kanani, yuko analia hana mtoto, yuko analia hana mtoto, yuko analia kila siku na Sara. Akimwangalia Sara, yamkini Sara anamwambia wewe tayari unaye Ismaeli, yamkini mnaandikiana barua na mama yake Hajiri. Ibrahim anamwambia no, no my wife, Ishmaeli ni taifa, ameenda huko. Mimi na wewe we don't have a blood child. Hatuna mtoto wa damu yetu. We need a blood child. Tunahitaji mtoto wa damu yetu. Nyuma ya wao kutaka mtoto wa damu yao, kumbe kuna msingi unajengwa katika nchi ya Kanani, katika nchi ambayo watu walikuwa wakiangalia wanaona utumwa everywhere, lakini Ibrahim was there. Let me tell you something. It is true in this life. Ni kweli kwenye haya maisha, ndani ya haya maisha ambao mwili huu, nafsi inabebwa na huu mwili, ni kweli kuna utasa somewhere. Ni kweli kuna kitu ambacho kila ukikiomba hauoni upenyo.
Kila ukiomba kuna saa unajifariji, unasema it is done. Kuna saa unajifariji, unasema Mungu amenisikia. Lakini ukirudi katika uhalisia, hakuna any changes physically. Katika ulimwengu wa mwili hakuna mabadiliko yoyote. If it's about marriage, yani unafaa mpaka umequalify kuwa MC wa kitchen party, kwa sababu umehudhuria kitchen party cha masosti cha ma BFF, yani unasale kama aina zote. Kama ni baby shower, umehudhuria za all of your friends, mpaka inafika mahali hauna confidence ya kwenda. Let me tell you something. Dunia wao wanaona hauna mtoto, lakini Mungu anaona ndani yako kuna kiwanda kwa ajili ya nchi iliyojaa maziwa na asali. And the bad thing juu ya maisha, tangible things, vitu vinavyoonekanika kwa nje vina mvuto sana kuliko shehena ya lumbesa ya viazi kutoka Iringa ambavyo havionekani. Ibrahim yuko Kanaan, Mungu anafanya agano na Mungu. Even Sarah was not there. Even Sarah hakuwepo. Ndio maana nawaambiaga in this life, either mko wawili au mmekuwa mwili mmoja au mko 10, hakunaga 50-50 sharing. Lazima yuko mmoja anayelipa gharama. Na most of time anayelipa gharama ndio anakuwa kama vile tambaradeki. Yote anabebeshwa yeye. Yote anabebeshwa yeye. Yote anabebeshwa yeye. I can imagine Sarah akikaa na Ibrahim. Wewe tayari Ishmaeli yupo. Pamoja Biblia haiandiki, lakini kwa kiwango hiki cha stress ambacho Ibrahim alikuwa nacho, maana Mungu anajifunua tu kwake, anaanza kusema God, mtoto, mtoto. It's like you hapo. Kuna saa tu ukiguswa ajira, kuna saa tu ukiguswa madeni, madeni Yehova, madeni Yehova, madeni Yehova. Kuna saa hata ukiguswa familia yangu wakujue, familia yangu wakujue. Mungu anasema no, the issue sio familia yako anijue. The issue I need to have the covenant with you. Nikifanya covenant na wewe about money, your money itasababisha familia yako ajiulize kwamba sisi kwetu watu wakishika hela wanakufa, mbona huyu anapasua anga? Who is behind? Praise the Lord. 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 My Bible is very clear. Ibrahimu anafanya covenant na Mungu. Alafu Mungu anamwambia taifa la Israel wataenda utumwani Misri 400 years. Alafu wakikaa kule miaka yote hiyo ya mateso, nitamuinua mtu. Nitamuinua Musa. Nitamuinua mtu. Ibrahim anakufa with that covenant. Listen to me very careful. Ibrahim anakufa na lile agano. Lakini Isaka anatumika kumvusha baba yake kwenye kipimo cha uhusiano wake na Mungu. Mungu anamwambia Ibrahim, nipe sadaka. Anamchukua mtoto aliyemsubiria during the appointed time. Maana yake Ibrahim asingetambua na asingeelewa muda. Listen to me, turudi pale pale. Kutambua na nini? Na muda. Angemnyima Mungu nani? Isaka. Angemnyima Mungu nani? Isaka. Lakini Ibrahimu hakumnyima Mungu Isaka. Alipofika anampa Isaka, Mungu akatumia njia ya kiuchumi inaitwa the best alternative for God. The best alternative for God. Au wengine wanaita OP, opportunity cost.
Mungu anatumia njia ya opportunity cost. Anasema let me use this way. Ngoja nimpe njia ipi? Ya kondoo ya damu. Kwa hiyo wanapochinja yule sadaka, wanapomwaga ile damu, Mungu anamwambia kwa kuwa haukunizuilia Isaka, ninakupa opportunity cost, OP, the best alternative for God. Anaachilia damu ya yule mwanakondoo, damu ya yule mnyama. Alafu Mungu anamwambia Ibrahim, katika kukubariki nitakubariki. Listen to me, listen to me, watoto wa Mungu, wana wa Mungu. Kuna vitu waga tunavisubiria for so long time. Alafu Mungu akitupa anatujaribu navyo, ya kwamba amekupa hii kazi, bado utaendelea kuwa mnyenyekevu. Amekupa huu upako, bado utaendelea kuwaombea watu kwa mzigo. Au amekupa hii biashara, bado utamfanya Mungu kuwa ngao. Amekupandisha cheo, now you are a boss. Bado ukifika kanisani utapiga magoti na kumlilia Mungu pasipo kuangalia weaving lako. Bado ukifika kanisani utagaragara chini na kumwambia wewe ni Yehova, hakuna Mungu kama wewe. Kwa sababu it's very possible, ni rahisi sana kitu chochote ukikisubiria kwa muda mrefu kinapokuja ni rahisi. Niamshie wewe bwana. Mwamshe tu. Ni rahisi kitu chochote ukikisubiria kwa muda mrefu kinapokuja ni ngumu sana ukakipu. Kama tu una rafiki yako wakati hana kazi hana chochote, ulikuwa unamtipu. Nowadays mambo yake yamebadilika, hakutafuti tena. How about God? Ndio jirani yako, how about God? How about God? Mimi nakaribia jubilei ya 25 years old ya kumtumikia Mungu. So to some extent I know characters the Christians. To some extent I know characters za watu. Praise the Lord. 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 Listen to me. If you decide kuamini katika Mungu, kaa hapo. Ibrahim, imagine, listen to me. Hapa nimekuonesha tu product ya Musa. Nimekurudisha nyuma sababu ya Israeli kwenda wapi? Misri. Kama Ibrahim angekataa kujaribiwa na kile ambacho Mungu kampatia. Mimi nafanya biashara, I'm a businessman. Lakini I'm telling you, Mungu hawezi kunijaribu kwenye biashara kwa sababu moyo wangu hauko huko sana. Mungu atanijaribu kwenye hii kazi hii ya utumishi hii. Yaani akitaka kunijaribu atanijaribu wapi? Atanijaribu huku, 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 huku. Even the devil akitaka kunigusa hawezi kunigusa kwenye fedha, atakimbilia kunigusa kwenye nini? Huku, kwenye utumishi. Why? Siku zote Mungu anakutest, anakujaribu kwenye kile ambacho kimebeba tafsiri ya wewe kuwepo duniani. What if wewe kuwepo duniani ni kwa ajili ya kutengeneza Kanani ya ndugu zako? That's why ukitaka kumprovoke Mungu akupe siku nyingi za kuishi, every day mwambie Mungu, nimefanikiwa kwa kiwango gani katika sababu ya wewe kunileta duniani. Ibrahim anajaribiwa kwa mtoto wake, lakini issue haikuwa Isaka. Issue ilikuwa ni Mungu alitaka atamke neno juu ya mibaraka kuwepo kwa Ibrahim. Kuna mibaraka Mungu alitaka itamke juu ya Ibrahim, ili yoyote anayekuja kusimama kinyume na uzao wa Ibrahim wakutane na roho ya Mungu ambayo imetamka hizo baraka.
Talk to your neighbor. In 2009 nilikuwa kijiji kimoja nimeenda kuhubiri gospel. Nilipofika nikamwambia mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba nasukumwa nifanye mkutano kwenye kile kiwanja. Mwenyekiti akaniambia, mbona kama ni jambo gumu kidogo. Nikamwambia mwenyekiti, mimi nasukumwa sana. Nikamwambia mwenyekiti, kama tu Mungu amemponya huyu mtoto wako ambaye alikuwa hajapata choo takriban wiki 8, maana yake hata ukinikatalia huu mkutano ni rahisi ukashindwa uchaguzi mwaka huu. Akacheka mwenyekiti, akaniambia, mtendaji akamwambia mwenyekiti, tumruhusu tu. Kumbe kwenye ule uwanja behind the scene, eh? Kumbe ule uwanja ni kituo cha wazee wa kazi kila ikifika saa 9. Kwa hiyo niliposema tu hivyo, mashambulizi yaliyoanza yalikuwa makubwa sana. Kwa napita natangaza mkutano, naenda kwenye mkutano, wanakuja watu 5 6. Lakini sikukata tamaa. I'm in the village. Ukiniambia kimenipeleka kule nini kijijini, nitakwambia Yesu. Utaniambia Dar es Salaam hakuna wafuasi wa Yesu. Lakini I'm telling you, it was hard for me to go there. Lakini kule nilipambana na vita kama za Daudi za kuwa simba na dubu. Wewe unajua vita kula, yani huyu anatoa laana, unatoa laana. Siku moja kulikuwa kuna gurio. Mkutano unaendelea, nikasema enyi watu wa Gurioni, hakuna biashara mtakayoifanya leo. Watu waje waokoke. Nikiongea hivyo Gurioni kuna watu walikuwa na mapepo wakaanza kulipuka. Kuna banji jirani kulikuwa na mapepo. Kwa watu wakabebwa wakaletwa wapi? Mkutano ulijaa au hukujaa? Paka leo hiyo ndio imekuwa center ya vikao vya kisiasa vyote. Imekuwa ni center ya mikutano yote ya gospel. Lakini behind hilo eneo before walikuwa wanakaa waganga usiku wanafanya vikao vyao, wanakaa wachawi wanafanya vikao vyao, watu wakienda kutambika kwa ajili ya kijiji wanakutania pale kwanza. If you want to see God, kuna vitu kwenye ukoo wako ni lazima sauti isikike kwako kwanza. Alafu hiyo sauti ikisikika kwako kwanza ndo inakuwa reference kwenye hiyo familia. Ili sisi tuitwe uzao wa Ibrahim, ili sisi tupate utajiri wa Ibrahim, ilibidi Ibrahimu afanye agano akiwa yuko amechanganyikiwa, anatafuta mtoto, lakini kilichomsaidia aliweza kutambua na pia aliweza kwenda vizuri na muda. If you want to miss your miracle, ukishindwa kutambua na kwenda vizuri na muda. Talk to your neighbor. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Jifunze kutofautisha kutambua na muda husika na maturity na ukomavu wa Mungu kukuamini kupitisha kitu. Ibrahim anakubali kumtoa Isaka, alafu Mungu anadeclare katika kukubariki nitakubariki, katika kukuongeza nitakuongeza. Mungu anatamka kila kitu. Pale ndio ilikuwa foundation ya utajiri katika hii dunia kwa wana wa Mungu. Asingekuwepo Isaka ambaye alimtengenezea Ibrahimu unyenyekevu wa ibada, Yakobo angepatikana wapi? Yusufu angepatikana wapi? Kabila 12 za Israeli zingetokea wapi? Alafu wanakuja watu ambao wako uhamishoni, wamezaliwa uhamishoni, Wanashindwa kumtambua aliyebeba baraka zao za kuwavusha. Unajua ni rahisi ukamwona mtu ukasema, he's just a very normal person. Lakini ili Musa azaliwe kwenye ile nchi, ilibidi Ibrahim asubiri sana kupata Isaka. Ilibidi Ibrahim aingie kwenye ukomavu. Ilibidi Ibrahimu atengeneze agano. Ungemuuliza Ibrahimu wakati watengeneza agano, ulikuwa unajua taifa la Israeli litaenda utumwani? Wakati unakaa Kanaani, ulikuwa unafikiri ya kwamba Israeli Kanaani itakuwa ni nchi yao ya ahadi? Ibrahim atakwambia hakuna kazi ngumu Mungu alionipa kama siku alioniambia nitoke katika nchi ya Uru wa Kaldayo. Behind any man, behind any person ambaye Mungu anamweka nyuma ya maisha yako, kuna gharama kubwa ambayo imeungwa kwenye doti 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 doti. Ndio maana hauwezi ukashindana na aliyeko nyuma yako, Mungu aliyemweka na ukashinda. Never. Hawa wanamuona Musa, wanamdharau Musa, wanamuona Musa ya kwamba ni muuaji. Laiti wangejua Musa ni zao la Ibrahimu kwa njia ya maneno ya kiagano. That's why in your family unapowaambia mimi nitakuja kuondoa nyumba ya tope kijijini na kujenga nyumba ya tofali, wakicheka wasipokuamini, don't care about them, kwa sababu hawajui ya kwamba ili wewe uwepo kuna gharama kubwa ilisimamishwa, na nyuma ya hiyo gharama kuna ambaye Mungu alimweka, ambaye ni kwa ajili ya kumwakilisha Mungu ili wewe uwepo kwenye hii dunia. My Jesus. Laiti hiyo kampuni ingeelewa ya kwamba for you kuwepo pale ndo sababu ya hiyo kampuni kukua, wangekuwa na kupandishia mshahara kila siku. Lakini kwa sababu wana upofu na kwa sababu hawaelewi, there is a time, kuna siku wataelewa. Unajua the problem, tukivaa nguo, tukicheka, watu wote mnajiweka kwenye the same level, lakini I'm telling you, levels ziko tofauti, viwango viko tofauti. Kila kiwango kinatokana na kile ambacho Mungu amekuitia hapa duniani. Hawa watu walifikiri Musa ni wa kiwango chao, kumbe bahari ya Shamu inasubiria kauli ya Musa, kumbe nchi ya Kanaani inamsubiria Musa ili aweze kuvusha Israeli waweze kuvuka. My prayer for you today, it is very simple, ya kwamba nyuma ya wewe kuwepo kuna agano ambalo Mungu aliliweka. Pamoja watu hawakuelewi, pamoja watu hawakutambui, wasiokutambua wanajichelewesha wao, lakini kuna bahari ya Shamu mbele yako. Bahari itagawanyika kwa sababu yako wewe. Bahari itagawanyika kwa sababu yako wewe. Njia itafunguka kwa sababu yako wewe. I see there is a way ahead of you. Ninaona njia iko mbele yako. Ninaona njia imefunguka mbele yako. Ninaona wakati wa kuvuka umefika. Ninaona wakati wa kuvuka umefika. Na wakati wa kuvuka ukifika, mashambulizi yanakuwa ni mengi sana. Wakati wa kuvuka ukifika, pingamizi inakuwa ni kubwa sana. Watu wanakuuliza, umefuata nini hapa? Wewe ni wa nani? Wewe ni wa nani? Hauna mandara batara. Laiti wangejua kuna watu walikufa wakiwa hawana hatia kwa sababu ya hofu ya huyu Musa. Laiti wangejua kwenye hospitali uliozaliwa siku hiyo watoto wengi walikufa, lakini we Mungu alikuweka salama. Laiti wangeelewa mateso uliyopitia, laiti wangeelewa wao tu wanaiona kampuni yako, wao tu wanaona unafanya kazi, wao tu wanaona unajenga nyumba. Laiti wangeelewa ugumu ambao umekutana nao, wangekuwa wanasema may God keep you, may God keep you. Biblia inasema Musa akawaambia, hata kama Hamjawahi kunitambua, lakini kuna siku mtanitambua. Hii Musa ameitwa sura ya 4 na Mungu, sura ya 19 na 20, anapanda mlimani, anamwambia Mungu, hawa watu hawanitambui. Kuna muda mwingi tunapoteza, hawa watu hawanitambui. Mungu anamwambia Musa, ninakuteremsha mpaka kwenye mlima, kawakusanya wazee wote wa Israeli. Musa, sihitaji uende miradi yayo, sihitaji uende Crown Media, sihitaji uende radio yoyote, sihitaji uende Instagram yoyote. Wewe kawakusanya tu wazee wa Israeli. Ukiwakusanya wazee wa Israeli, mimi nitaashiria wingu langu kubwa, na kwa kuwa hawajawahi kuona utukufu huo, katikati ya huo utukufu nitaachilia sauti yangu. Nikiachilia sauti yangu, hawa wazee wa Israeli wote watatoka, watasema huyu ndiye aliyetumwa kwa ajili yetu. Natabiri juu yako in the mighty name of my Jesus. Natabiri juu yako in the mighty name of my Jesus. Natabiri juu yako. Mungu anaenda kukusanya watu wachache, alafu anaachilia utukufu wake, alafu sauti itatoka itasema, sikilizeni, huyu ndio John Sembatwa niliyemleta. Sikilizeni, huyu ndio ana jina A mpaka Z ambaye nimemleta kwenye hii dunia, msikilizeni yeye. Musa anapata kibali kwa Israeli kwenye sura ya 19. Ni muda mrefu umepita, Israeli hawakutambua kilichopo ndani ya Musa. Ninatamka kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, yeye aliyeniita kwenye hii kazi. Kuna watu hawajawahi kutambulika mahali popote, kuna watu hawajawahi kusikilizwa mahali popote, lakini baada ya muda huu wa leo, sasa hivi ni saa 1 dakika 49 na sekunde 15, naiambia ardhi ya Tanzania, naiambia dunia kwa wakati wote, naiambia dunia yote. Sasa hivi ni saa 1 dakika 49 sekunde 28, naiambia dunia ikatutambue na watoto wetu, ikatutambue na vizazi vyetu. Naiambia ardhi ya Tanzania, iwe Zanzibar, iwe huku bara, ya kwamba this is our time, this is our time. Aliyeko nyuma yetu anasema this is our time. Aliyeko nyuma yetu anasema this is our time. Aliyeko nyuma yangu anasema this is our time. Yeye aliyeniita, aliyenibatara batara, anasema this is the time. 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 Anasema huu ni muda, huu ni muda wanangu, huu ni muda wanangu, huu ni muda, huu ni muda wetu, huu ni muda wetu. Pamoja zimebaki siandaramando robo sanda, zimebaki siku 48 tumalize mwaka huu. Ananiambia huu ni muda wetu, huu ni muda wetu, huu ni muda wetu. Musa anapanda na wale wazee, anawaambia wazee, Mungu ameniambia ana jambo na sisi. Kinachozaliwa kwa njia ya ibada hakiwezi kuzuiliwa. Kinachozaliwa kwa njia ya ibada hakiwezi kupingwa. Watapinga wapingavyo, lakini hawawezi wakatuzuia. Watapiga kelele wawezavyo, lakini hawawezi kuturudisha nyuma. Musa anasema, Mungu, hawa wazee hawajawahi kunisikiliza. Nisikilize ambaye hujawahi kusikilizwa, nisikilize ambaye hujawahi kupendwa, nisikilize ambaye hujawahi kuthaminika. Wakati wako ukifika, wao wenyewe watakuja, wataisikia sauti ikisema ya kwamba you are beloved, you are beloved, ya kwamba wewe ni mwanaye mpendwa. Wakati ukifika, sauti itasikika. Wakati ukifika, sauti itasikika. Nisikilizeni wenye makampuni, saa imefika, saa imefika. Ni kweli marketing ipo, lakini kuna tofauti ya kutangazwa na Mungu, kuna tofauti ya nyuma ya matangazo yako. Yehova akiwepo. Nimetumwa niseme this is your time. Hata kama hawakukutambua, walikuwa wanapoteza muda wao. Hata kama hawajawahi kukupenda, walikuwa wanapoteza muda wao. Hauwezi ukashindana na zao la agano.
I see the covenant. I see the covenant. I see the covenant. I see the covenant. In this world, kuna wanaoingia umaarufu wao. Kuna wanaoingia umaarufu wao. Lakini tupo sisi ambao tunasema kuna siku mbingu inafunguka, alafu wingu linatoka. Tena sio wingu jeusi, wingu jeupe. Na wingu likitoka jeupe, kuna sauti inatoka. Na hii sauti inapotoka, jina lako linatamkwa. Ninaona jina langu likitamkwa. Ninaona majina ya kampuni zangu zikitamkwa. I also see your name. I also see your name. Naona jina lako na kazi yako. Naona jina lako na uwezo ulioko ndani yako. I say in the mighty name of Jesus, may this God give you an identity. Huyu Mungu akupe kitambulisho. Huyu Mungu akupe kitambulisho. Receive what you deserve. Receive what you deserve. Receive what you deserve. Receive what you deserve. Receive, receive. I won't forget the day I was telling my father, I'm going to the village. Akanambia, who knows you there? Na anayekujua kijijini? Who knows you? Kwa nini usihubiri tu hapa hapa? Nikamwambia no. Nikamwambia my biological father, let me go. Let me go. Let me go. Nikamwambia kama ni kulala chini nitalala. Kama ninge kuning'ata wataning'ata. Kama ni funza wataning'uma. Lakini let me go. I don't have anybody who is behind me. Nikamwambia sina mjomba wa kunitambulisha kwenye injili. Sina shangazi, sina yoyote. Ninaye Mungu aliyeniita. Kama ninaye aliyeniita, ananiambia niende vijijini. Nikatumia hela yangu vijijini. Nikakaa kijiji kwa kijiji nikihubiri the gospel of Jesus. Watu wakaokoka wakabatizwa. Let me tell you something. Kuna nguvu ninayo leo ni kwa sababu kuna vijiji nilikanyaga, na nilipokanyaga akanithibitishia ameniita. Nasema katikati ya magumu unayopitia, wewe kanyaga, wewe kanyaga, iko sauti yake itatoka, iko sauti yake itatoka, iko sauti yake itatoka, iko sauti yake itatoka. Moses was rejected. Moses alikataliwa na ndugu zake. Kuna saa wanaotuzunguka wanatukataa, lakini sio wao waliotuita. Kuna saa wanaotuzunguka wanatusukuma nje, lakini sio wao wenye hesabu za siku zetu za kuishi. Kuna saa wanaotuzunguka wanatutoa kasoro, hawakumbuki yaliyo mema, wao wanatoa kasoro. Lakini narudia tena, si wao waliokuita, aliyekuita yuko nyuma yako. Nani ajuae kwamba yuko Ibrahimu asionekana nyuma yako? Nani ajuae iko sauti ya Mungu nyuma ya Ibrahimu? Haumuoni Musa? Lima sakatara. I feel power. I feel power. Power, power, power. Touch. Hata kama they don't believe ya kwamba katika Sinza utajenga jengo la kitega uchumi ambalo jina la ukoo litakaa Sinza Mikocheni au Posta au Masaki, hata kama waamini ya kwamba kuna siku utajenga hayo majengo, wewe pita kwenye hayo maeneo, declare what you want, tamka unachokitaka, tamka unachokitaka, kwa sababu ndani nyuma yako iko baraka za Ibrahimu, nyuma yako kuna agano la kutolewa Isaka, nyuma yako Musa kuna sadaka zilikwisha tangulia. Mungu ananiambia Kuna maagano wameweka ndani ya watu hapa, na watu waliwekewa maagano na wamepita kwenye njia ngumu sana, lakini mwezi wa 11 ana uplift. I uplift your head. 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 Nyanyua kichwa chako juu. Angalia mkono wangu. Kuna watu Mungu anataka awape vitu. Angalia tu mkono wangu. Sawa sawa na kile ambacho nakitaka kinafanyika kwako. Just watch on my hands. Watch on my hands. Look at me, look at me, look at me. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, this side, yes, Lord. This side, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, my Father. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, have it, have it, have it. Have it, have it, have it. This side. This side. Chochote ambacho kimekaa muda mrefu kwa sababu ulishindwa kumtambua Musa, Mungu amenituma nifanye replacement leo. This side, take it. Look at me. Niangalieni tu mimi. Angalieni tu mkono. Kuna kitu Mungu anakifanya mkiwa mmekaa. Kuna kitu Mungu anakifanya. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes, I do. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord, touch. Walimkataa Musa. Musa akakimbia pasipo kujua ya kwamba aliyebeba kauli ya wao kutoka Misri ni Moses. Ni Moses. Kuna watu wako kwenye transition period kubwa kwa sababu in your family mlishindwa kumtambua Moses. Yamkini sio wewe, ila your old parents, wazazi wako wa nyuma wa kale walishindwa kumtambua Moses na Moses akaondoka. Mungu amenirudisha leo nisimame kwenye nafasi ya Musa. Mungu amenirudisha leo nisimame kwenye nafasi ya Musa. Mungu amenirudisha leo chini ya upako huu alionipa, chini ya neema hii alionipa siku ya leo. Amenirudisha nisimame mbele yako, nikuvushe mahali unapotakiwa kuvuka. Who is behind you? Who is behind you? Who is behind you? Go far, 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 go far. Musa aliinua kichwa chake. Waebrania hawakumuelewa. There's a time this side. Kuna kitu Mungu anafanya this side. Wote msimame, wote simameni, simameni this side, this side. This side. Look at me, look at me. Look at me, look at me. Hey! Yes, look at me, look at me, look at me, look at me. What I have is the grace. What I have is the grace. Kuna matumbo, kwenye matumbo kuna kitu kinazaliwa. Kwenye matumbo kuna kitu kinazaliwa. What I have is the grace. Kuna kitu kinazaliwa. Yesu wasaidiwe hao. Hawa wasaidiwe. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Hawa wasaidiwe. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes my Father, my Father, my Father, my Father. Receive the double portion. Receive the idraba. Receive the double portion. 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 Today is your day. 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 Walishindwa kutambua wakati. Walishindwa kutambua wakati. Wakapoteza miujiza yao. Sitaki wewe ushindwe kutambua wakati leo. I just want you to receive your testimony. Sitaki wewe ushindwe kutambua wakati. I just need you to receive your testimony. Ninaenda kutamka mara tatu. Kuna kitu naenda kutamka. Kuna kitu Mungu ameniambia mchana wa leo. Naenda kukitamka tena hapa. Na ninapoenda kutamka, kuna kitu Mungu anakifanya juu yako. You just need the testimony right now.
You just need a testimony. Sema kila siku 48. You just need a testimony, testimony, testimony. You just need a testimony. They have to believe. Lazima waamini juu ya Mungu aliyeko ndani yako. Stand up wherever you are. Nyosha mikono ishara ya kupokea. You have to receive your testimony right now. Mlishindwa kumtambua Musa. But this time Mungu amemtuma Pastor Johnny. You just believe and receive. Yamkini ni wafamili walishindwa kutambua juu ya neema ya wokovu. Alafu Mungu akaondoka. Mungu akaondoka. Yamkini walishindwa kutambua juu ya neema ya wokovu. Lakini Mungu amekufanya wewe uweze kutambua. My prayer is very simple. I uplift your head. I uplift your head. Musa alipoinua kichwa chake ndio alikataliwa, lakini wewe kichwa chako kinainuka sasa. Mungu anakutambulisha everywhere. Mungu anakutambulisha kila mahali. I uplift your head, I uplift your head, I uplift my head, I uplift your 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 head. Naposema nainua kichwa chako, they have to see the grace. They have to see the grace. They have to acknowledge your grace. Lazima waitambue hiyo neema iliyoko kwako na lazima waiheshimu. Wakati wa wao kutokuheshimu umeisha. Wakati wa wao kutokuheshimu hiyo neema yako imeisha. Wakati wa wao kutokuheshimu, wakati wa wao kutokuheshimu what is inside you, it is over. It is a time now. It is a time now. It is a time now. Nakiinua kichwa chako, nakiinua kichwa chako, nakiinua kichwa chako. I uplift your head. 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 Kwenye career, I uplift your head. Kwenye biashara, I uplift your head. Kwenye familia, I uplift your head. Kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye uchumi, kwenye utumishi, I uplift your head. Nainua kichwa chako, nainua baraka zilizoko kwako. I uplift your head, I uplift your head, I uplift your head. I uplift your head, I uplift your head. I uplift your head. Kuna watu wanaenda kutimiza ndoto zao. I uplift your head. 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 Nainua kichwa chako. Nainua kichwa chako. Baraka zako, utambulisho. I uplift your head today. I uplift your business. I uplift your business. I uplift your voice. I uplift your voice. Your business, your career. You won't go down. You won't go down, you won't go down. Failure si sehemu yako. Hautaangushwa tena. Hautaangushwa tena. I uplift your head. I uplift your head. Ninaponda kichwa cha watesi wako. Naponda vichwa vya watesi wako. I uplift your head.